Tuelekee kaunti ya Baringo sasa ambapo mwalimu mkuu wa shule ya upili ya Barwesa katika kaunti ya Baringo ameamua kuvalia sare ya shule kama njia ya kujaribu kuziba pengo baina ya wanafunzi na walimu. Wilson Achoko amesema kuwa amesita kuvalia mavazi rasmi ya badala yake kuvalia sare ya shule kama njia ya kuwasihi wanafunzi wajitokeze na kuzungumzia changamoto zinazowakumba badala ya kuharibu mali ya shule wanapokasirika.
Wakati baadhi ya wanafunzi walipozua rabsha mwaka uliopita na kuteketeza bweni la wasichana katika shule ya upili ya Barwesa eneo la Baringo Kaskazini, Mwalimu Mkuu Wilson Achoko aliamua kuchukua hatua ili kuepusha tukio kama hilo kujiri tena.
Many a times indiscipline cases happen because of that gap between the administration and the students. When you close that gap, you are able to get information about their problems.
Kama njia ya kujaribu kutangamana na wanafunzi, Achoko badala yake aliamua kuvalia sare ya shule ili kuashiria kwamba wote ni wadau wa shule hiyo.
To bridge this gap between the students and myself. So that's when I opted to not only put on uniform, but I also have a suggestion boxes. We also have a council of elders among the prefects who are able to solve disputes whenever they arise.
Hatua hiyo, kulingana na Achoko, imerahisisha mawasiliano baina ya wanafunzi 400 wa shule hiyo na afisi yake, kuimarisha motisha ya masomo na hata matokeo ya shule hiyo.
I realize that you listen to them, they tend to open up more. And that way you can be able to solve their problems before they become huge. And that way, indiscipline cases are able to be handled in a more collaborative manner.